Bana, to the next level. Watu wengi wameweza kumpongeza Harmonize kwa jinsi ambavyo ameweza kuronji, tunaweza ni kuronji ama kutambulisha umma kwamba sasa hivi yeye bwana goma lake ama ile nyumba yake tayari imekwisha kamilika. Na nimetembelea baadhi ya macelebrity wasanii wakubwa hapa Tanzania kwenye mipaka ya Mama Samia, hata pale ndugu zetu Kenya, Khaligraph Jones niliweza kumuona comment yake akiweza kumpatia hongera zile congratulations mshikaji wake Harmonize. Walishawahi kufanya kazi hawa, tunakumbuka. Yeah man. Sasa pia tukaweza kumuona Juma Jux, Vanny Boy, Rayvanny, Mbosso, wote wameweza kumpatia zile Charlotte congratulations mshikaji wao wa nguvu wa jana, kesho mpaka kesho kutwa. Hapa tunamzungumzia Tembo, si ndio? Sasa yamekuwa ni mafanikio makubwa sana kwa Harmonize, kwani hii imekuwa ni miongoni mwa mafanikio katika tangu anze karia yake ya kimuziki. Kujenga jumba ni miongoni mwa nyumba hari kabisa. Ameingia kwenye listi ya wasanii ambao Bongo wanamiliki nyumba zao wenyewe kale, achana na zile za kupanga, au sio? Nadhani unanielewa. Sasa style ambayo Harmonize ameitumia kulaunch nyumba yake, watu wengi ndio wameshangaa, ambapo wapo watu wengine pia wameweza kumpatia zile pongezi, sio? Watu wengi walizani kwamba kutakuwa na party, mavinywaji, washikaji wangeenda kupali pale nyumbani kwake, lakini imekuwa ni tofauti sana. Harmonize akaamua kuita watoto, yes, wakaenda pale kupiga dua la kutosha kabisa. Ni miongoni mwa kitu ambacho kimevutia watu wengi, kwa sababu Harmonize anaonekana kwamba hakutaka mambo mengi, shughuli isiwe kubwa, dua inatosha kabisa kuhakikisha kwamba nyumba yake inakuwa katika usalama, ameikabidhi kwenye mikono ya Mungu. Si unajua maneno ya walimwengu. Sasa Harmonize ameamua kwamba asitake mambo mengi katika kutambulisha umma kwamba nyumba yake imeshakamilika na dua linatosha kabisa kuwathibitishia Watanzania kwamba sasa hivi anamiliki mjengo wake. Kinachofuata sasa hivi tusubiri albamu yake ya Satewan 31 baada ya haya yote ambayo yanapita, si ndio? Cha kufanya subscribe katika YouTube channel yetu kama Fim Online wa kwanza kupata taarifa zote za kiburudani. Until next time, bye bye.